Kazi wala chochote. Tungejaliwa tupate mwezi moja wa Ramadhani tena turegee kule kule tulikokuwepo, wangetamani ahlul qubur, watu waliozikwa. Neema kubwa kwa sisi kupata mwezi huu, mwezi wa dua, mwezi wa kunyenyekea kwa Allah azza wa jalla, mwezi wa kuzungumza na Mola wako chochote unachotaka. Na mwezi huu ndio utakaofika Lailatul Qadr, fiha yufraku kullu amrin hakim. Kila jambo ambalo Allah ameandika kwamba wewe mwaka ujao pengine utatoka kwenye umaskini wako na kwenda kwenye utajiri wako, ndio nafasi ile unatumia wewe kuamka usiku na kumlilia Allah. Fiha yufraku kullu amrin hakim. Aliyejaliwa kwamba mwaka ujao ataishi, ndio usiku ule anaongezewa umri wake, ataishi ama hatoishi. Na wanasu niyam, lakini kuna wengine wamelala. Mwezi huu ni mwezi wa dua. Qala alayhi salatu wassalam, raghima anfu ar-rajul adrakahu Ramadan falam yughfar lah, amepata hasara na maangamivu yeyote ambayo mwezi wa Ramadhani itaingia kisha kaponyoka na kutoka bila kusamea madhambi yake. Ajabu kwamba utajuaje madhambi yako umesamewa? Madhambi yako utajua umesamewa baada ya Ramadhani kuisha, unaifuatiliza kwa wema. Wa atba'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Ramadhani inapoisha uifuatiliza kwa wema, na hii ni dalili kubwa kuonesha kwamba matendo yako mema uliyofanya katika Ramadhani yamekubaliwa. Ndugu Waislamu, leo nimeleta kwa mkoba wangu niliobeba hapa zawadi ya kujua fadhila ya dua, hususan katika mwezi wa Ramadhani, na nguzo za dua na vitu ambavyo vinasababisha dua haikubaliwi. Tunajua tuko kwenye Ramadhani, lakini kuna baadhi ya vitu ukifanya na pamoja na dua yako haiwezi kwenda kwa Allah hata kama uko kwenye mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo lazima upige nafsi yako msasa vizuri, uweze kujua kwamba haya ni mazuri niyafanye ndio dua yangu iende, na haya hayafai. Ndugu zangu katika imani, dua ni ibada. Unakusudia Mola wako Subhanahu wa Ta'ala na ibada ile. Tusonge mbele kidogo, kuna mwanya mwanya ndio watu wengine wapate nafasi, ama imejaa. Dua ni ibada kubwa sana ambayo inakusudiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hususan katika mwezi huu. Sio unamaliza swala unakimbia, sio imam amerefusha sijida, badala utumie nafasi ile uombe Mwenyezi Mungu, wewe umenyamaza, ushapiga zako tatu ama kuendelea, umenyamaza. Igtanim hadhihi alfursa, tumia nafasi hii kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kile ambacho mwaka jana haukupata, mwaka huu upate. Kuna wengine ambao wanafurahia anapotoka miaka 25 ameingia 26, yafanya birthday kwa sherehe kwamba ameongezeka umri wake, kumbe hajui kwamba inna lanafrahu bil ayami naqta'uha wa kullu yawmin madha yudni min al ajal fa'mal li nafsika qabla al maut mujtahidan fa innama ribhu wal khusranu fil amal. Kila unapokuwa umri unaenda ndio unakurubia kaburini. Furaha ya nini? Nderemo ya nini? Fujo za nini? Soda za nini? Mshumaa za nini? Wakati ambapo wewe unakurubia kaburini. Fanya bidii kwa matendo mema, kwamba kinachozingatiwa yaumul qiyama khusran wa ribhu wal khusran, ni faida uliyopata na hasara. Kwa hivyo dua ni katika njia ambayo inaweza kubadilisha qadar, kama alivyosema Mtume alayhi salam. Lao kuna jambo ambalo linaweza kubadilisha mipangilio ya Allah aliyokupangia wewe maishani mwako ni dua. Lakini wangapi wanaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Bali wengine wamechafua ibada zao ambao itakiwa kusudia Allah, wamekusudia viumbe, wakawa wanaomba kubur, wanakwenda wanatufu kwenye makuburi. Maskini hajui kwamba yule aliyoko ndani pale yuamuhitajia yeye, yule aliyoko ndani pale yuamuhitajia yeye amuombee. Waladu salih yad'u lah, mtoto mwema pengine ambaye amemwacha amuombea pale, lakini mtu anakwenda kumuomba akiwa ashalazwa pale ndani. Ndugu Muislamu, dua ni katika ibada kubwa na ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda na ni alama ya kuonesha ufakiri wako kwa Allah. Binadamu anapoomba, wallahu yaghdhabu in tarakta su'ala wa bunayya adam hina yus'alu yaghdhabu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anakasirika sana pindi binadamu anapoacha kumuomba, lakini binadamu anaponyoshewa mikono yaghdhab, yakasirika. Fanya kinyume chake, omba Allah Subhanahu wa Ta'ala ukusudie ibada zako. Na hii haimaanishi kwamba kuomba kwamba bwana nisaidie fea nifike sehemu fulani. Kusaidiana ni jambo jema, lakini kuomba hii tunakusudia ni mtu kunyenyekea kwa mtu mpaka amefanya kama Mungu. Falidhalika iftakhir ila Allah, fanya umaskini wako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hususan katika mwezi huu. Omba chochote unachotaka, omba chochote unachotaka kwa lugha unayoitaka wewe. Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko tayari kujibu maneno haya.
Qala sallallahu alaihi wasallam fi fadli dua, Mtume alayhi salam anasema ad-du'a huwa al-ibada, wal hadith rawahu Tirmidhi wa Ibn Majah wa sahahahu al-Albani rahimahullah. Dua ni ibada, na ibada ina masharti yake. Awalan al-ikhlas, lazima ufanye dua ile kwa ajili ya Allah, ukusudie Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din, lazima ufanye takaso, mtakase Mola wako subhanahu wa ta'ala kwa kila dua unaoomba Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili la ibada hii kubaliwa mbele ya Allah, almutabaa, lazima ifanye kwa mfumo alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyokuwa akiomba dua. Ad'a ma'thura, kuna dua mbalimbali ambazo Mtume alayhi salam alikuwa akiomba. Kuna dua ziko kwenye Qur'an, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab, na zinginezo. Bora zaidi kuanza na dua hizi al-ma'thura ambazo zimekuja kwenye Qur'an na Sunna na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio bora zaidi. Kwa hivyo dua ni ibada, lazima mtu azingatie ibada yake. Mtu anapokuwa anaomba dua na huko anajibu simu, ngoja kidogo niko msikitini, na huko amebeba mkono moja na huko anajibu simu. Sio, hii ni ibada shekh, hii ni ibada. Mimi hakika kwamba uko ofisini mwako na bosi ameingia, hauwezi pokea simu. Je, Mola wako subhanahu wa ta'ala ambao wewe unamtegemea na hata bosi wako unamtegemea, lazima uwe na adabu na heshima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala unapokuwa unamuomba subhanahu wa ta'ala. Ndugu Muislamu katika imani, dua ni katika njia ya kuondoa balaa na matatizo. Miaka 20 umehitimu skuli yako au kwenye chuo kikuu, hauna kazi yoyote unafanya, wewe unahangaika tu. Je, una hakika kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kutoa kwenye hali ile mpaka hali nyingine? Na tumetangulia kusema kama kuna jambo lingebadilisha kadari ya Allah kwa binadamu, basi ni dua. Omba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume alayhi salam anasema dua ni sababu ya kuondoa balaa. Anasema man futiha lahu minkum babu dua, yeyote ambaye atafunguliwa mlango wa dua akawa na nafasi ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, futihat lahu abwabu rahma, atakuwa amefunguliwa milango wa rahma. Wama suila Allah shay'an yani ahabba ilayhi min an yus'ala al-afiyah, na kuna jambo muhimu zaidi ambaye mtu yote hashawahi kumwomba Mola wake Subhanahu wa Ta'ala kama kuomba afya. Allahumma inna nas'aluka al-afiyata fi dunya wal akhirah. Qala wahid min ash-shu'ara, mmoja katika wanashairi anasema as-sihhatu taju ala ru'usi al-asihha la ya'rifuha illa al-marda. Siha, afya ni taji kwenye vichwa vya wale wagonjwa. Mtu mgonjwa ndiye anajua thamani ya afya ni nini. As-sihhatu tajun ala ru'usi al-asihha, siha ni kama taji, crown iliyoko kwenye vichwa vya watu wagonjwa, lakini hakuna anajua thamani ya taji ile isipokuwa mardha, wagonjwa peke yake. Ukiwa mgonjwa ndio utajua thamani ya afya. Kwa hivyo hakuna jambo linalopendeza Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni bora zaidi kumuomba nayo kama afya, hususan wewe umeugua miaka nyingi, umejaribu madaktari wengi, na Ramadhani milango ya janna imefunguliwa na khairi zimefunguliwa. Muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, afya ndio muhimu. Huwezi enda kazini ikiwa huna afya, huwezi fanya hata tendo la ndoa na mkeo ukiwa huna afya. Walidhalika, jambo muhimu zaidi kwa mtu kuomba ni kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala afya. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna du'a yanfa mimma nazal, kwamba dua inanufaisha kilichoshuka duniani katika mambo ya maisha, kwenye riziki yetu, biashara zetu, dua inanufaisha. Wa mimma lam yanzil, na kile ambacho hakijashuka katika dunia hii, labda baada al-maut, baada ya kifo, kinachoendelea kule kaburini hatujui. Omba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa alaykum ibadallah bidua, basi nyinyi waja wa Allah ombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua kwa wingi. Na hadithi rawahu Tirmidhi wa hasanahu Albani rahimahullah. Ndugu Waislamu, wana Kisumu, maisha tunalia yamepanda, maisha tunalia ni magumu. Taban, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Maisha haya lazima tujibadilishe wenyewe. Wakati inapoadhiniwa, toka kwenye maskani njoo msikitini, ndio Allah ajue na najua tayari kilichoko moyoni mwako kwamba wewe ni mtu unaswali. Unapomuomba yajibu dua yako. Lakini sote tunakuta kwa msikiti hivi sasa alhamdulillah, lakini Ramadhani inapokwenda watu wameondoka. Turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo maisha haya yaliyopanda. Moja katika wema aliendewa na baadhi ya tujar, wafanyakazi, wafanyabiashara, wanamuomba, wanamwambia Shekhe, tuombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukhafifishie maisha yamepanda sana, irtafa'at al-as'ar, Bei za bidhaa zimepanda shekhe, tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupunguzie, atukhafifishie maisha yetu. Yule shekhe akasema, ana ma ubali law anna habata bidirhamin ma ubali, lau kwamba punje au mbegu moja ya tunda au la indi linauzwa na dirham moja, katika maisha yaliyopanda inauzwa na dirham moja, ma ubali, sijali mimi maisha hayo. Saabudu kama amarani wa sayarzuquni kama wa'adani, nitamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala jinsi alivyoniamrisha na ataniruzuku kama alivyochukua ahadi ataniruzuku. I don't care maisha yameenda juu, nitamwabudu Allah jinsi alivyoniamrisha mimi nimwabudu na ataniruzuku. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu minhum an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Ar-razzaqu huwa Allah, ubudu Allah. Omba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na uabudu Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, wala usijali na maisha. Wengine mpaka wanamkufuru Allah. Ar-Razzaqu huwa Allah, anayeruzuku ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na huwezi kufa mpaka nafsi yako riziki yako ishe. Inna an-nafsa lan tamuta hatta tastakmila rizqaha, au kama qala alayhi salam, nafsi haiwezi kafa na ikatiwa kaburini mpaka ikamilishe riziki iliyoandikiwa na Allah. Hata ukatimuliwa na bosi wako, riziki yako mpaka siku kafa ndio inakatika. Kwa hivyo bado tuna matumaini kwamba bado riziki iko, lakini maisha yanabadilika watu wanapofanya maasi. Min asbabi almajaa fil ardh, katika sababu za njaa katika ulimwengu huu ni almaasi, watu kufanya maasi, kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Walau annahum amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatu minas samaa, lao wangemwamini Allah na wakamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, basi tungewafungulia baraka kutoka mbinguni, mvua ingenyesha, vyakula vingekuwa bei rahisi. Wao waamini Allah subhanahu wa ta'ala na wakawa na uchaji Mungu. Innal ladhina amanu wa amilu salihat, hakika wale walioamini Allah subhanahu wa ta'ala kisha wakafuatiliza wema. Kwa hivyo imani peke yake haitoshi, wa amalu salih, matendo mema. Huwezi kujiita Muislamu na watu wanaswali huko maskani. Hunaka farqu baina mu'min wa muslim, kullu mu'min muslim wa laysa kullu muslim mu'min. Kila muumini ni Muislamu, lakini si kila Muislamu muumini. Muumini ni yule ambaye idha dhukira innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul mu'minuna haqqan. Wale ambao wanatoa, wale ambao kile ambacho wako nacho wanasimamisha swala, na Allah anapotajwa nyoyo zatetemeka, hao ni waumini na wanasimamisha swala, hao ndio waumini. Lakini Muislamu ni yule ambao yuko maskani kule na watu wanaswali. Naam, ndugu zangu katika imani, arkanu dua almustajaba, tuna nguzo za dua ambazo zinakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da'watu dhinun idh da'a wa huwa fi batni alhut, dua aliyetumia Yunus alayhi salam pindi alipomezwa na samaki akawa kwenye tumbo pale, ajui atajiokoa vipi. Kuna dua aliomba, na ni muhimu Muislamu unapokuwa kwenye matatizo, pengine umeshikwa au kuna wezi wa kuvamia, dua kama hizi ni muhimu sana mtu kutumia. Aliomba akiwa kwenye tumbo la samaki, asema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Hii ni dua muhimu sana na ni nguzo ya dua. Fa innahu lam yada' biha rajul muslim fi shay'in qattun illa istajaba Allahu lahu, kwamba hakuna yeyote ambaye ataomba dua hii anapokuwa kwenye matatizo, kwenye shida, ila Allah subhanahu wa ta'ala atamjibia dua, baada ya masharti ya kujibiwa dua ambao tukiwa na muda tutataja haraka haraka. Wa min khilali hadha alhadith hunak, katika hadithi hii tuliyotaja ndani yake kuna thalathatu arkan, kuna nguzo tatu. Kana bisababiha ijabatu dua, sababu ya dua hii au sababu ya nguzo tatu hizi dua ya Muislamu inajibiwa. Arruknu alawwal, nguzo ya kwanza ya mtu Muislamu dua yako kukubaliwa Allah subhanahu wa ta'ala, at-tauhid. Mtu lazima uwe mpwekeshaji Allah, usichanganye ibada zako na mama yako na baba yako. Nikisema hivyo, kuna wengine mama yake amezikwa kwenye boma, anaamka asubuhi anakwenda pale anaongea na mama yake mayit, wala yatasma wala hasikii. Anasema mama yangu, nimeamka asubuhi naenda kutafuta, tunateseka sisi, tuangalie. La ilaha illallah. Mama yako yuko kwenye kaburi, ongea na yeye, uenda kazini akuangalie wewe kwenye kazi zako. Hadha shirku akbar.
Hii ni shirku kubwa kwamba unaomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hiya mayita, na tayari anshakufa, ankufa yeye hana lolote. Kwa hivyo lazima mtu awe na tauhid, la ilaha illa ant, ambayo Yunus alayhi salam alianza la ilaha illa ant, hapana mola pasai kuabudiwa kwa haki ila wewe tu. Katika jambo lako lolote, umefilisika wewe kwenye biashara yako, umeenda asubuhi upata nyumba yako imechomeka, qadara Allahu ma shaa faal, Allah amepanga na analotaka subhanahu wa ta'ala, uwa mweke Allah subhanahu wa ta'ala. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah, hakika kuchinja kwangu, inna salati, hakika swala zangu na kuchinja kwangu, wa mahyaya, na uhai wangu na kufa kwangu, lillah, yote kwa mikono Allah subhanahu wa ta'ala. Mtoto wako mgonjwa unaangalia jirani ndiye amemfanyia kitu, la, hii yote kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kun muwahidan, unakuwa mtu mwenye kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, kama Yunus alayhi salam alianza la ilaha illa ant. Kutoka kwenye tumbo la samaki ni Allah amepanga awe pale, na kutoka kwenye tumbo la samaki ni Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan la ilaha illa anta subhanak, lazima uwe na tauhid. Nguzo ya pili, tanzihu Allah subhanak, umpweke umtukuze Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanak, utakatifu ni yako wewe ya Allah. Katika adabu za dua unaanza kumshukuru Allah, alhamdulillah, thumma dhalika tusalli ala nabii, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, alafu unaendelea na dua. Kwa hivyo lazima umsabbih Allah subhanahu wa ta'ala, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Arruknu thalith, al-i'tirafu bi dhanbin, lazima ukiri dhambi yako. Unapoomba dua unakiri dhambi, ya Allah niliiba kitu chochote, wa huwa ya'lamu bidhalik, lakini Allah anajua. Lakini hadha yadullu ala tawadhu, unyenyekevu. Unanyenyekea kwa Allah, unataja lile dhambi ulilofanya, ya Allah niliiba chochote kitu fulani, ya Allah nilifanya hivi, ya Allah nisamee. Walidhalika Yunus amesema nini? Inni kuntu min adh-dhalimin. Alipokata tamaa kufanya da'wa, kufundisha wafuasi wake, akakata tamaa, akapanda jahazi waenda, kuntu min adh-dhalimin, nilifanya makosa ya Allah, ndio maana mimi niko kwenye tumbo la samaki hapa, nimekubali nimefanya makosa ya Allah, niokoe kwenye tumbo hili. Alipotolewa akarudi kufanya da'wa tena. Kwa hivyo lazima pia umsabih Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, hizi ni khudari, mambo ambayo yanatakiwa hususan katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambao kalbu, milango ya moto yamefungwa na milango ya janna, kama Mtume alayhi salam anasema, ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi sharri aqsir, ewe anayetaka khairi kurubia kwenye khairi, wa ya baghi sharri aqsir, na yeye anayetaka shari punguza shari zako katika mwezi wa Ramadhani. Mlango wa janna umefunguliwa, mlango wa moto umefungwa. Maradatu shayatin, wale majini wale vigogo wale ambao wanasumbua zaidi wa shetani wamefungwa, na Iblis yaaddu ala sabi'ihi, anajuta na yauma vidole vyake kuona wanadamu wote wako msikitini wanasamehewa madhambi yao, kama Mtume alayhi salam alivyosema, man sama ramadhanan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, kwamba yeyote ambaye atafunga Ramadhani akiwa na imani kwamba Allah ndiye ameamrisha saumu hii wala si yoyote, wahtisaban, na kawa anatarajia thawabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, anasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'dahu wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Waislamu, tukimalizia mawani ijabatu dua, kuna baadhi ya vitu vinazuia dua ya mtu kukubaliwa. Utaomba lakini haiendi. Jambo la kwanza, aklul haram, mtu kula haramu ni sababu ya dua kutoenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi sasa tuko hapa, Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea mwezi tukufu, lakini bado aendelee kula haramu. Kula haramu ni katika zile pesa umezipata bituruq muharrama, maksab, njia ambazo ni tata, au pengine ni haram bidhati, chakula kile unachokula ni haram, kama nguruwe, kama pengine labda ni pombe na zinginezo, waliyadhu billah. Kwa hivyo haramu, kula haramu ni njia ya kuzuia dua ya mtu kwenda Allah. Kwa hivyo jiulize nafsi yako, ni haramu gani umewahi kula? Uko kwenye gari na kondakta yuaenda anachukua pesa kwa watu, lakini akakusahau wewe kuchukua hela kwako kwa mwezi mtukufu. Je, utampiga bega bana, hujachukua kwangu? Au utasema ni zare bana, mimi nimepata bahati. Bahati haiji, chance never come twice, sio? La, Wewe mpe hela zake kwa sababu tayari ni haki yake. Naam. Jambo la pili ya kukubaliwa dua subhanahu wa ta'ala mbele yake, yani adamul jazm fi du'a wa ta'liq ad-du'a ala al-mashi'a kan yaqula Allahumma ighfir li in shi'ta. Kuna wengine wana haraka, wanaomba dua wanasema ewe Allah nisamehe ukitaka. Allahumma ighfir li in shi'ta, ya Allah nisamehe ukitaka. Allah subhanahu wa ta'ala unanyenyekea, tatadarra ila Allah, unanyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ya hayyul qayyum, unanyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe binadamu unapoenda kuomba mtu aliye na uwezo, angalia unavyo react wewe unavyofanya kwake. Nisaidie, jana sijakula siku mbili tatu. Wa hadha insan, huyu ni binadamu. Je, Allah subhanahu wa ta'ala unamwambia hivyo in shi'ta, ukitaka? La, haya ni maneno ambayo hayafai kutumika kuomba Allah subhanahu wa ta'ala, hususan katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kisha nyingine, addu'a bi ithmin au dhulmin au qati'ati rahim, yani kuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa madhambi. Ya Allah nijalie mimi niwe muuaji tu na uwa tu watu. La, hii haiendi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Au unaomba dua nijalie niwe mimi ndo jabbar, mimi ndo nadhulumu watu Kisumu yote, nikisema yes yes, la, haiendi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Au qati'atu rahim, ya Allah, qati'atu rahim ni kukata kizazi, kukata mazazi. Yani unasema kwamba mimi nijalie hata baba yangu asinipigie simu au mama yangu asinione kabisa mpaka nife. Hii haiendi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nyingine, kwa sababu haraka haraka, tarkul amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar, ukikataa kuamrisha wema na kukataza maovu, pia utakapokuwa unaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haiendi, kwa sababu tayari wewe haunaona munkar inaendelea. Kama wanaoishi Ulaya kule, mtoto yuaja na rafiki yake wa kiume yuaingia nyumbani, wafanya vituko wanavyofanya, wewe baba uangalia tu, kwa sababu sheria hairuhusu wewe kuchukulia huyu mtoto hatua. Mambo kama haya unapokuwa unaona munkar inaendelea, mambo maovu na ukatazi wala amrishi wema, pia ni katika sababu ya kuzuia dua ya mtu kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walidhalika, ndugu zangu katika imani, muda wangu unaisha kwa sababu naona msikiti tumezoea kumaliza mapema mapema. Tunasema kwa mukhtasar, Ramadhani ni mwezi mtukufu, kila mmoja anajua, lakini lazima uchunge nafsi yako pia, kwa sababu kuna baadhi ya mashetani wadogo wadogo wamebakia. Ndio maana ikifika jioni mtu yawasha kiberiti anaweka mdomoni. Kwa nini? Na shetani amefungwa wale vigogo, wale wakubwa, wale ambao wanasumbua zaidi wamefungwa, lakini wale wadogo wadogo, wale omena omena wako bado wanasumbua. Walidhalika lazima tupige nafsi msasa. Hivi sasa Ramadhani amepata hasara yoyote ambayo Ramadhani itaondoka bila kusamehewa madhambi yake. Kumbuka kwamba hata waliokuburini wangeulizwa maswali, mnataka nini nyinyi? Wangetamani warudi Ramadhani moja wafunge kisha waregee. Je, tuko hai sote? Tupoteze poteze hivi? Kwa hivyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala sana. Wengine hata naadhiniwa jioni ambao atakana atumie fursa hiyo kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala baina al-adhan wal iqama, ambao dua inakubaliwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye kubugia tu bajia, siji sambusa nini, na nafasi adhim baina adhana na iqama dua inakubaliwa hapo katikati, ambao inatakiwa mtu Ramadhani hii utegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala na muombe Allah kwa wingi, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala madhambi yetu aondoshe, na pengine labda matatizo ambayo mtu ako nao miaka na miaka na Ramadhani imempata hai, pengine mwaka ujao hatujui kama tuko hai, atumie nafasi kama hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa sallu ala nabiyikum kama Allah subhanahu wa ta'ala fi al-Quran haythu qala